Naam, shukran sana Nimrod pamoja na Mashirima. Ni siku ya pili leo ya kongamano la walimu wakuu wa shule ya msingi bila shaka kutoka katika ukumbi huu wa Sheikh Zayed. Nimrod, kumkumbusha tu mtazamaji, hapo jana utakumbuka kwamba kuliweza kuzuka kizaazaa, baadhi ya walimu wakiweza kumzomea na hata kuweza kumrishia viti mwenyekiti wao Bwana Shem Ndolo, kutaka kwa kusema kwamba kulikuwa na ile ada ya wanachama ambayo iliweza kusemekana kuongezwa kutoka shilingi 100 hadi 500, na vile vile alisema kwamba mwenyekiti huyo ameweza kufika umri wa kustaafu, hivyo basi walitaka aweze kujiuzulu sababu ameweza kufikisha ule umri ambao ni wa kustaafu. Ni masuala hayo na mengine mengi, wakisema kwamba kuna ile wanalipa shilingi 6,000 kuja kwenye kongamano hili. Kwa hivyo walikuwa hawaoni sababu ni kwa nini wao waweze kutozwa pesa ilhali kunazo pesa ambazo tayari wanatozwa. Na hilo kwamba ni waziri wa elimu Balozi Bi Amina Mohamed itakuwa anaweza kulifungua rasmi, kinyume na ilivyo katika ratiba alikuwa ni Rais Uhuru Kenyatta aweze kulifungua. Hata hivyo Waziri Amina yuko hapa kuweza kumwakilisha rais. Itakuwa nazungumza tu na baadhi ya walimu wanieleze matarajio yao hii leo katika kongamano hili, na vile vile tu kiufupi kuhusiana na zile rabsha za hapo jana na ni vipi wanaweza kusuluhisha. Tutakumbuka kwamba baadhi ya maafisa walisema kwamba hadi kufikia mwisho wa kongamano hili lazima wapate uchaguzi ili waweze kuwa na maafisa wapya wa chama. Na mwalimu, tueleze tu kwa kifupi majina yako na kongamano hili unatarajia nini mwisho wa kongamano?
Mimi kwanza majina ni Joseph Mlongo, mwalimu kutoka Bungoma County. Jana jambo ambalo lilitokezea lile ambalo halikufurahisha jana ni kwa ajili ya habari tuliyopata kwamba Mheshimiwa Ndolo ambaye ndiye chamani wetu aliweza tayari kutoa habari kwamba sisi walimu wakuu tulikuwa tumekubali kuhamishwa, jambo ambalo hakuwa ametuuliza sisi. Chukua kwa mfano mwalimu wa miaka kama 58 aondolewe apelekwe kwa sehemu nyingine, itachukua yeye muda mrefu sana kubadilika ili abadilishe mafunzo ili waone matokeo yakiwa mazuri. Jambo la pili hili la kutunyang'anya hela shilingi 500. Sisi tunapokuja hapa tunakuja kwa ajili ya shule. Shule tu, mimi nimeletwa kwa ajili ya shule. Wanapochukua shule shilingi 500 kutoka kwetu, ni kama mimi mwalimu natozwa kitu kama ushuru, na ni kwa lazima. Walipo suggest wangekuja kwetu waone ni njia gani hasa ama figa gani ambayo wataweza suluhisha mwishowe.
Kwa hivyo matarajio yako ni yapi? Na leo naona waziri pia ameweza kuhudhuria kongamano hili, na ukiunganisha tu na zile rabsha za jana, matarajio yako baada ya kongamano?
Matarajio yangu wakati huu ni kwamba waziri kwanza upande wa uhamisho wa walimu waweze kusitisha kwanza, hata waache kabisa, ikiwa ni kupeleka walimu nje, wawe wale wapya ambao wanapewa nafasi hiyo wakati huu. Hiyo itakuwa vizuri kwa sababu huyo mtu atatoka nyumbani akipewa hiyo nafasi akiwa amejituni kwamba anaenda kule kwingine, na sio sisi ambao tayari tume Alafu ndio nasema maneno ya delocalization, hebu wafanyie yule mwalimu mgeni ambaye amepewa kazi wakati huu. Sisi tumalizishe miaka yetu katika sehemu zile zetu ambazo tunatoka.
Asante sana mwalimu. Itakuwa najiunga na mwalimu mwingine tu aweze tu kutueleza mwalimu, matarajio yako katika kongamano hili na kuhusiana na zile rabsha za jana pengine ni vipi?
Matarajio yangu ni kwamba nafikiri wakati huu serikali lazima waangalie vizuri kuhusu hiyo mambo ya delocalization. Ya pili, nafikiri mimi kwangu naona kwamba KNUT hawakushiriki katika kufund ile violence ya jana ambayo chaos ilitokea jana. So nafikiri matarajio ni kwamba serikali watazingatia yale walimu walikuwa wanahitaji, ile shilingi 500 warejeshewe. Hapo awali tulikuwa tunapeana shilingi 100 na serikali tulikuwa tunaweza kufanya conference na hiyo shilingi 100, na sasa hii hesabu ya shilingi 500 hatujaweza kupewa breakdown hata zinaenda wapi. So kama tulikuwa tunaweza kufanya na shilingi 500, na wakati huu 500 hata ukienda pale hakuna zile toilets, flush toilets zilikuwa zinawekwa. Kumaanisha hii 500 already has been misappropriated somewhere. Somebody ambaye angetueleza imefanya nini.
Kwa hivyo mnashikilia kwamba mwishoni mwa kongamano hili mtachagua maafisa wapya wa chama ili kuweza kumwondoa mwenyekiti?
Kabisa kabisa, tunashikilia kwamba mwenyekiti lazima atoke kwa vile amestaafu, aende tu apumzike nyumbani.
Naam, shukrani sana. Acha tujiunge na mwalimu mwingine hapa aweze tu kutueleza hisia zake kuhusiana na swala hili. Na mwalimu, pengine utuweze kutueleza majina yako na umeweza kutoka katika kaunti gani?
Naitwa Morris Nganga kutoka kaunti ya Makueni.
Ningependa kusema kwamba mambo ambayo yalizungumziwa jana kuhusu mwenyekiti, tumekatwa shilingi 500 ambazo hatujui zinaenda wapi, na sisi hatutaki. Tunataka hizo shilingi 500 zirudishwe, tuwe tunakatwa 100. Vile wengine walivyosema, mwanzoni tulikuwa tunatumia 100 na kulikuwa na viti kila mahali, unaona wengi wetu wamesimama, hakuna materials, hata hakuna kitu, tulikuwa tunapewa vitabu vingi na vitu vingi. Na pia wale wadhamini wameondoka sababu wameona kuna ufisadi umeendelea mahali fulani. Kwa hivyo
Na waziri leo anakuja, kwa hivyo ungependa aliingilie kati swala hili?
kama anaweza aingilie kati na pesa zetu zirudishwe, kwa sababu hakuna, sisi hatukuidhinisha shilingi 500 zikatwe, ni wao walienda wakaidhinisha tu.
Na Nimrod, acha tuongee na mwalimu wa kike tuweze tu kusikia hisia zake kuhusiana na swala hili. Na mwalimu, tueleze Madam Margaret, pengine hisia zako, kulikuwa na fujo jana na matarajio yako hasa waziri yuko hapa.
Asante sana, nashukuru kwa siku hii ya leo, kwa vile waziri atakuwa hapa, tunatumaini ya kwamba maneno yatakuwa vizuri, na tunaomba kwa kweli yale maneno ya kuhamisha walimu wakuu.